Kumsajili mwananchi ni kwamba anajaza fomu yeye mwenyewe, tunampa fomu anajaza yeye mwenyewe. Kwa hiyo kuanzia tarehe, kila kitu anajaza yeye mwenyewe, na mwisho wa siku kwenye fomu ile ukitazama, baada ya kuwa ameshasajiliwa, kuna mahali ambapo anathibitisha kwamba hizo taarifa ni za kwake na ni sahihi. Na hata baada ya kuwa sisi maafisa wetu wamechukua zile taarifa, baadaye huwa wanakuja wanamuonyesha, anaandika, anaona kwamba taarifa hizi ni sahihi. Kwa hiyo upo uzembe ambao pengine unafanya na pengine wananchi wenyewe kwa kutohakikisha vizuri kile alichokiandika ama kukosea, halafu baadaye inakuja inaonekana kwamba imekosewa zile taarifa. Ni kweli inawezekana kama binadamu maafisa wetu pengine kuna namna nao kujisahau, lakini kwa sehemu kubwa sana wao wenyewe wananchi ndio wanakuwa wanafanya makosa, kwa sababu unajaza taarifa hizo wewe mwenyewe. Sasa nirudi kwenye swali kwamba kunapokuwa kumejitokeza tatizo kama hilo, wanafanya nini? Tunarekebisha, upo taratibu za kuwezesha kurekebisha hizo kasoro ambazo zimejitokeza. Kwa hiyo moja, fika kwenye ofisi zetu za NIDA, waeleze tatizo lako hilo, watakupa huo utaratibu maafisa wetu walioko pale. Lakini kwa haraka haraka tu niseme tu hapa ni kwamba unachotakiwa kufanya ni kama ni mtumishi wa serikali unatakiwa kuandika barua kwa katibu mkuu utumishi kueleza kwamba majina yako ama tarehe sijui yoyote ile kuzaliwa imekosewa na tarehe sahihi za kwako ni hizi. Kwa hiyo unaomba kibali kutoka katibu mkuu ili uweze kurekebisha taarifa, NIDA iweze kurekebisha taarifa. Kwa hiyo sasa utaandika hiyo barua, utaambatanisha na document ama viambato ambavyo vinaonyesha usahihi wa jina lako, kama ni jina limekosewa, ama tarehe kama ni tarehe zimekosewa, kwamba tarehe zangu zinapaswa kuwa hivi na majina yangu yanapaswa kuwa hivi. Kwa hiyo utapeleka kwa katibu mkuu. Katibu mkuu atapitia, atatafakari, akiona kwamba ni sahihi atatuandikia sisi NIDA, kwa maana ya mkurugenzi mkuu, kwamba anaruhusu huyo mtu aweze kufanya ama kufanyia marekebisho katika kitambulisho chake ama utambulisho wake. Kwa hiyo zipo taratibu hizo zinafanyika, wasiwe na wasiwasi wowote, lakini tunawasisitiza wajitahidi sana kujaza taarifa zao kwa umakini ili kuondokana na usumbufu huo kwamba umekosea alafu baadaye unaanza kusumbuka tena kuja kurekebisha hizo taarifa. Wajifunze na wawe makini katika kujaza taarifa kwa usahihi zaidi.